Kuna kitu gani ambacho kwenye mwili wako unaona kama ni changamoto?
Kwangu mimi kwenye mwili wangu sikuwa na changamoto, ila shida nilikuwa naumwa.
Mm. Mm.
Kuna ugonjwa mmoja unaitwa HPS, sijui HPS, ni sehemu za siri.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana huwaga nakutaga wamama wenye magonjwa na wasio pia na magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo nikatibiwa, lakini daktari nikamwambia hali halisi, bwana, mimi nimepona iko hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Daktari akasema inabidi ucheki, aidha labda umepita sehemu sio ukapata, au virusi vitakuwa bado viko juu.
Mm. Mm.
Nikasema hapana, mimi nimepona. Akasema nenda kaanze dawa. Nikasema siwezi kuanza dawa kwanza, nije kwako.
Mm. Mhm. Ulienda hospitali gani kupima?
Nilienda Kifuma, wakasema hamna.
Mm. Mm.
Nikaenda kuna hospitali moja ya JKT ipo Kawe, wakasema vipo.
Mm. Mm.
Nikaja vipo.
Mm.
Nikaja nikapima tena kuna hospitali moja hapa maeneo ya nyumbani, wakasema hamna. Sasa hiyo sintofahamu, nikasema ngoja nirudi.
Mm. Kwa hiyo kilichokurejesha ni sintofahamu.
Sintofahamu. Yaani tupime tupate uhakika zaidi.
Hospitali hiyo uliopima walitumia kipimo gani kupima wakaonekana unao? Sehemu nyingine walitumia kipimo gani kupima wakaonekana una?
Kwa hospitali ambayo nilipima nilichukua damu kubwa. Na pia nilipoenda JKT na wenyewe pia wakanichukua damu kubwa. Nikawaelezea, wakasema hii itakuwa labda shida ni mashine kucheza. Ukienda sehemu nyingine wanakuambia mashine imekaa vibaya ndio maana vipimo vinaonyesha sivyo au hauna.
Mashine inacheza?
Yeye daktari ndo alivyoniambia kwamba mashine muda mwingine huwaga inacheza haikai vizuri, vipimo vingine huwaga sio sahihi. Nikamwambia sasa kwa sababu nakuja huku sijui, sijajua.
Ni mashine gani hiyo? Mhm. Tokea kipindi hicho hadi leo ni muda gani ambao wewe unajua kabisa kipindi hichi nimekaa bila kutumia dawa ya 4A9?
Tokea muda ule
Mm.
nimekaa, maana dawa ilivyoisha na mimi na tukafanyaga ile process.
Jibu swali nakuuliza, tokea kipindi kile hadi leo ni muda gani ambao umekaa?
Sikumbuki ni miezi mingapi,
Sio miezi, miaka.
miaka,
Mm.
sikumbuki, ni mwaka jana
Ni zaidi ya mwaka. Mimi huwa na rekodi zaidi ya mwaka.
zaidi ya mwaka.
Zaidi ya mwaka mmoja na kitu, au mwaka wa pili na kitu.
Okay.
So sisi hapa sasa tuna mwaka na kule kwa imepita mwaka. Bi mkubwa, nimekubali kumpima kwa heshima yako, singempima kwa sababu binti alishakuja, alinieleza historia yake ya kuzaliwa na VVU muda mrefu na changamoto zote ambazo alinihadisia. Nikamsaidia na tukapata negative. Nikampa muda wa miezi na tukapima tukapata negative. Sasa tokea kipindi kile nilivyomsaidia kusema awe ana virusi labda vya kutumwa, lakini kama ni hivi vinaambukizwa kutoka sehemu, ushauri wangu awe anasafisha damu kutumia limao, awe anakunywa maji ya limao Siku ya kwanza 4, siku ya pili 8, siku ya tatu 12, siku ya nne 16, alafu anarudi anarudi mpaka mwisho, alafu anakaa miezi miwili mitatu anaishi. Huo ndio ushauri wangu. Sasa hospitali hii kusema positive, hospitali kusema negative, na sio yeye peke yake, ni wengi wanakutana na hizo changamoto. Hizo changamoto ni kusafisha tu damu. So hadi sasa hivi dakika 5 kwangu haijasoma positive, ila kuna wingu tu. Kwa hiyo.